For the public consumption. Gin Man is here.
Kipande hiki ambacho nakuwekea hapo kisikia ni interview hii, ni latest interview ya Oga Obinna na msanii kutokea 254 nchini Kenya Otile Brown, ambaye amesikika akisema kuwa kwa wasanii wa Afrika Mashariki bado wana kazi kubwa sana ya kulipambania soko lao la kimuziki kwenda kimataifa, na hakuna mtu yote ambaye anaweza kukudanganya, kwani hakuna msanii yote kutokea Afrika Mashariki ambaye ni international, yani kwamba ana nguvu ya kimuziki nje ya Afrika Mashariki, nje ya Afrika na kiulimwengu zaidi. Otile Brown katika maelezo yake ameeleza kuwa bado wana kazi kubwa sana kufanya kama wasanii wa Afrika Mashariki, na kumtolea mfano msanii kutokea nchini Nigeria Ruger, ambaye ana muda mchache sana tangu aje kwenye game la kimuziki, lakini kumfanyia comparison ama kumlinganisha na msanii yote kwa Afrika Mashariki hakuna ambaye anamfikia kwa mileage yake, yani kwa ukubwa wake, na wakati ametokea juzi tu. Otile Brown katika maelezo yake ameenda mbali na kusema kuwa muziki wa Afrika Mashariki ni kama umestack, yani haujapiga hatua yoyote. Na katika hiyo moment ambayo alikuwa akitolea maelezo haya, Oga Obinna host huyu akawa anaingilia kwa kumtaja Diamond Platnumz kwa zile sign zake, na hii ikamfanya Otile Brown kucheka, yani hapa kumaanisha kuwa hata Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiiwakilisha Afrika Mashariki katika mambo mbalimbali kama tuzo, matamasha na kadhalika, bado haja kwenye rank ya kumtaja kama msanii wa kimataifa. Otile Brown hakuishia hapo, pia akauzungumzia sound ya muziki mpya ambayo imeweza kuingia kwa 254 nchini Kenya. Hii ni Urban Tone, na kusema kuwa ni sound ya kimuziki ambayo anaipraise na kuwa akiona baadhi ya wasanii ikiwemo yeye wapo kimya, basi ufahamu huo ni muda ambao wasanii ambao wanafanya maadhi yao ya kimuziki wanatawala kwa wakati huo. Baada ya kipande hiki cha interview kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, reaction imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki, kila mmoja akilisema la kwake, wengine tu kwa ufupi akisema kuwa ukilitaja taifa la Kenya, wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri nje ya Afrika Mashariki utawataja Sauti Sol. Kwa Tanzania unaweza ukamtaja Diamond Platnumz, yani upande wa wasanii moja moja, lakini pia hata kwa Uganda Eddy Kenzo yupo hapo. Na sio hivyo tu, kuna wasanii ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika engo mbalimbali. Je, yeye anaizungumzia engo gani? Tuzo, kushiriki kwenye matamasha makubwa nje ya Afrika, tour za kimuziki ama albums, na hata collaboration ama kuwa recognized kwenye mataifa mbalimbali nje ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika kiujumla. So wengi wameweza kumponda pakubwa sana. Nataka usikie hiki ambacho nakisema hapa na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Na hii international tutaipambania kwa sababu the industry is stuck. Let nobody lie to you. East Africa kuna international artist. Umenelewa? We are all, sote tumefika ceiling. Hakuna international artist East Africa.
Ai, chibude chibudenga.
Hakuna international to look, oh, let's keep it real if you all want to keep it real.
We zombie.
We have, tuko na job ya kufanya.
Haujui?
Na tuko na job ya kufanya.
For real.
Umenelewa? So tusidanganye sijui nini, sijui packaging kelele nyingi, hapana. Tukiget down, cause me I'm telling you kuna watoto wamekuja juzi ambao hata si rika zangu. Mi si rika yao. Watu kama kina Ruger and all that.
Yeah.
Mtoto wa juzi, but hakuna msanii East Africa ambaye anaweza shindana na Ruger on the international level.
Anafikia.
So what do I mean? I'm saying this to say like East Africa tuko na job ya kufanya. Why is it hard not only for Kenyan artists and even for Tanzania and Uganda and everybody?
Then Uganda, yeah.
It's because ni ceiling ambayo inataka kuvunjwa. Umeelewa? Let's starting embracing other music and all that. Kwa sababu hii bongo yetu unataka mimi naweza kuimbia hii mpaka kesho kutwa. Hata sasa ukinipa beat mzee na kupigia ngoma kali sasa hivi wallahi tena mzee nipe studio hapa.
What's your take on Arbantone?
Mad mad thing.
Yeah.
I love them bro, I celebrate them because unajua nini? Wakati kama sasa hivi nasema Otile mbona kidogo amenyamaza, hao ndo wanashikilia game.
Okay.
Umeelewa? Hao ndo wana keep hao wase wengine away from, umeelewa, kutu nini and all that.
Taking over everything. So they're okay.
Umeelewa? Yeah, me I love them bro, like much love to you guys. Youngings, keep doing what you're doing.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.